Wewe kama bado unaendelea kustaajabu ya Musa na kuyaona ya Firauni, basi utachelewa sana. Manake siku hizi vya kustaajabu ni vingi chungu nzima. Leo nimekutana na barua moja katika mitandao ya kijamii ambayo imenifanya kufikiri kidogo hivi. Nikasema niilete kwako pia na wewe tuweze kusaidiana kufikiri. Inahusiana na bwana mmoja ambaye ni msaidizi wa kazi za nyumbani, lakini kwa upande wa utunzaji wa mazingira, yani gardener, ambaye yeye amechoshwa na mitego ya mke wa bosi wake na mwisho wa siku ameamua kuyabwaga manyanga, kwa maana ya kwamba ameamua kuacha kazi kwa kuandika barua kwa mwajiri wake huyo kumwelezea kile ambacho kimemfanya yeye aache kazi. Sasa hii barua naisoma kama ilivyo. Nimeamua kuacha kazi kwa sababu ya vituko vya mkeo. Mara niite chumbani nimfungie zipu, mara niite twende tukaoge pamoja, siku nyingine mara anitingishie wowowo, bana we. Ha? Wakati mwingine anikalie mbele yangu vibaya, mara kanga moja na kadhalika, akimaanisha kuwa kuna mambo mengine chungu nzima ambayo amekuwa akifanyiwa ili mradi tu kumuingiza boksi. Katika barua hii anasema kuwa sasa nimeona nimechoka, nimeamua kuondoka ili nisije kufanya mapenzi na mkeo, na wewe ukija kujua ukaniua. Bai wako mtunza mazingira. Halafu huyu bwana hakutaja jina lake, lakini alimaanisha kuwa barua hii imeandikwa na yeye huyu mtunza mazingira. Kile ambacho kimenifanya mimi kuwaza zaidi, haijalishi labda pengine ni barua ya utani ama pengine ilikuwa ni ya ukweli, lakini ni kwa kiasi gani ambavyo wasaidizi wa kazi za ndani ama hao watunza mazingira wanavyokuwa wanakumbana na mitihani mikubwa kutoka kwa wake ama waume wa mabosi zao. Wapo baadhi ya wasaidizi wa kazi za ndani ambao wamewahi kusikika hivi wakilazimishwa kufanya mapenzi na waume wa mabosi zao, na wengine hata kubeba ujauzito kabisa. Mwisho wa siku yakawakuta la wakuta. Lakini pia vivyo hivyo kwa hawa wasaidizi wa utunzaji wa mazingira, yani magardeners, wamekuwa wakitegwa na wake wa mabosi zao hivyo hivyo, na mwisho wa siku yakawakuta la wakuta. Mama mwenye nyumba mjamzito, kliniki na nini, mtoto anakuja kuzaliwa ama kafanana na mtunza mazingira. We! Balaa lake. Lakini si hivyo tu, hii inawagusa mpaka madereva wa mabosi. Wao pia wanapigwa saundi. Sasa na wao tena wanaona bwana, hapa si zali la mentali ndio hili. Mungu anipe nini tena? Anajiingiza mkenge, kaingia huyo, kazama, buf. Yanakuja kutokea. Nifahamishe kwa upande wako hasa, umewahi kusikia matukio kama haya? Ni kitu gani ambacho ulifanya? Ama ni kitu gani ambacho kilitokea baada ya hapo? Weka komenti yako hapo chini na hakika kabisa kwamba itatufikia. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu Simulizi na Sauti, fanya kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kujuze kila tunapokuwa tunakuletea taarifa mbalimbali wakati wote pamoja na simulizi. Mimi ni Harith Jaha na kufahamisha tu kuwa tuna blog yetu ya SNS. Ingia Google, search www.sns.co.tz. Huko pia kuna habari kemkem ambazo tunaziandaa kwa ajili yako.